Blaza, habari?
Nzuri.
Poleni na ajali.
Asante.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Richard Daudi Kamfura.
Asante. Labda sasa unaweza ukatueleza ni namna gani pengine ulivyoshuhudia ama wewe sasa ni muhusika ambaye umeweza kupona katika ajali hii?
Ni kweli mimi ni muhusika. Tumetoka salama stendi kuu.
Ndio.
Tulivyokuwa tunaanza kushuka huu mlima wa kushukia Mbalizi,
Ndio. Ndio.
gari ilichanganya, ilikuwa mwendo mkali sana kiasi kwamba dereva alianza kuyakwepa magari mengine na gari iliendelea kuenda mbele ikaanza kugonga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli tulihamaki kwa sababu mimi nilikuwa mbele na wenzangu, kiti cha dereva, kutoka kiti cha dereva kiti cha pili yake kushoto kwake.
Ndio. Okay, kushoto kwake na maana. Ndio.
Spidi iliyokuwa nayo gari ilikuwa spidi kubwa mno kiasi kwamba sasa kwa wengine ambao kidogo tuna uzoefu na magari tayari tulijua kuwa gari imeshamshinda dereva. Alianza kugonga gari ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaendelea kuyapanda magari. Bahati nzuri tulikuwa tumeshafunga mikanda wengine pale mbele.
Ndio.
Gari hata ilivyokuwa inaenda inagonga magari mengine hatukuweza kutoka.
Hamkuweza kutoka kwenye siti zenu.
Kwa hiyo hatukutoka kabisa kwenye siti. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na wenzangu tuliokuwa tumekaa mbele tumetoka salama, isipokuwa tu ni sehemu ambao nimechanika kwenye mkono, ndio, na labda na ile hali ya ajali ilivyokuwa imejitokeza.
Ndio. Hapo hapo. Pole sana. Poleni sana. Si una maana wote mlikuwa kwenye basi sasa.
Asante. Ndio.
Kwenye basi mmetokea stendi ya mjini kuelekea Tunduma.
Kuelekea tunaelekea Sumbawanga.
Sumbawanga. Ulikuwa peke yako, haukuwa na ndugu yoyote?
Hapana, nilikuwa peke yangu, isipokuwa mtu niliyekuwa tumekaa naye naye ni mtu wa Sumbawanga. Tulifahamiana tu kwenye gari tulivyokuwa tunatoka pale stendi.
Mama, habari?
Salama.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina naitwa Happiness Theobald Mtalo.
Poleni sana na ajali.
Asante.
Labda sasa ni kitu gani ambacho wewe labda umekiona hususa kwenye ajali hii?
Kwa kweli hapa ajali zinatokea mara kwa mara.
Ndio.
Tulichokuwa tunaomba serikali yetu, hii barabara ni nyembamba sana, malori, mabasi, magari madogo, kila siku ni ajali.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli tulikuwa tunaiomba ile barabara iliyokuwa imeanzishwa ya kupita malori wafanye haraka kuitengeneza ili malori yapite kule, kwa sababu hata hii gari inaonekana ni kwamba yenyewe ndio ilikuwa imefanyaje, imefeli breki.
Ndio. Ndio.
Unaona, kutokana na changamoto vitu vya moto.
Ndio.
Hata hivyo mpaka sasa hivi huyu dereva amejitahidi mpaka kufika hapo, japo kuna changamoto nyingine zimetokea huko juu kwamba kukwaruzana na malori haya.
Ndio.
Jamani, watuondolee, kwa sababu hili gari linaonekana limejikwaruza sana kwenye malori, limeshindwa jinsi ya kuchepuka, labda ikae hivi ikakite wapi ili ile hali ikae salama.
Tunaona sasa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ishaanza sasa na ishapitisha bajeti ya ujenzi wa barabara hii sasa wa kutoka Uyole mpaka Ifisi. Lakini kuna mbunge husika wa eneo hili Mheshimiwa Oran Manase, sasa mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, ambaye anapigana sana huko Dodoma kuhakikisha sasa barabara hii inaanza ujenzi kwa haraka. Nini maoni yako kumwelezea mheshimiwa mbunge ili na yeye aweze kusikia moja kwa moja, kujua wananchi wake pia wa jimbo hili mna maoni gani pale ajali zinapokuwa zinatokea au hadha za hapa na pale kwa ajili sasa ya kuweza kurekebisha barabara hii? Una maoni gani kumwambia moja kwa moja?
Kwa kweli mbunge wetu anajitahidi sana na tunamshukuru kwa sababu amefanya mambo mengi kwa Mbalizi yetu.
Ndio. Ndio.
Tunachomuomba aendelee kuwasisitiza hao watu walioko juu ili barabara inayotoka huko Uyole mpaka Ifisi itengenezwe kwa haraka kuepusha hizi ajali, kwa sababu yeye ndo mwananchi ambaye anasikiza maoni yetu.
Yeye kama mwakilishi.
Yeye kama mwakilishi azingatie sana na aendelee kusisitiza, asiliachie hewani.
Asante.